Wa KCSE, muungano wa upinzani CORD umeahirisha maandamano yake ya Januari tarehe 4. Sababu walizotoa zipo kwenye taarifa ifuatayo ya Murimi Mwangi.
Siku moja baada ya bunge la Seneti kuiagiza kamati yake maalum ya sheria kukusanya maoni ya Wakenya kuhusiana na mabadiliko kwenye sheria ya hivi majuzi ya uchaguzi, muungano wa upinzani CORD sasa umetangaza kuahirisha maandamano yake hadi kukamilika kwa kikao cha Seneti cha tarehe 4 Januari.
Tuta withhold kidogo ili tuone bunge la Senate watatoka na uamuzi wa aina gani, na hapo baadaye tarehe 5 tutakuwa na kikao chetu sisi wenyewe.
We want to laud the institution of the Senate for standing firm and keeping away the barricades of the parliament by the police.
Lakini haya yanajiri wakati ambapo jaji wa mahakama kuu Joseph Onguto ameagiza CORD kuwasilisha rasmi ombi la kupinga mabadiliko kwenye sheria hiyo kwa muda wa siku 3. Katika ombi lake, CORD inapanga kubatilisha mabadiliko ya hivi majuzi kutoka bunge la taifa kuhusiana na sheria za uchaguzi na kumzuia Rais Uhuru Kenyatta kutia sahihi mabadiliko yoyote.
These proceedings before Parliament were on a matter which, looking at Standing Order number 29 of Parliament, do not qualify.
Consequently, grant the ex parte applicant leave to apply substantively for orders of judicial review in terms of prayers number 2, 3, 4, 5 and 6.
Pasi na shaka macho yote sasa yanalenga bunge la Seneti, kwani mapendekezo yake ndio yatakuwa maamuzi ya iwapo muungano wa CORD utarejea tena na maandamano. Murimi Mwangi, KTN.